Hujambo na karibu katika makala yako pamoja na Tanganyika TV ambayo imefika ndani ya Groupement de Babungwe Nord ili kumtembelea Mwami Simbi Patrick ambaye yeye ndiye alichukua mikoba ya hayati Mwami Simbi Charles ambaye alifariki tarehe 22 Juni mwaka 2024. Mnamo miezi kidogo tu hapo tafikia mwaka mzima tangu apigwe risasi na wanajeshi ambao walifia kamba ya barieri hapo. Yaliyomo ndani ni kumuuliza, je, changamoto ni zipi ambazo anafuatilia ambazo zinamkuta ndani ya Bwami, maana ni kitu ambacho kilikuwa hakiko mikononi mwake, na ni yapi malengo ambayo aliweza kujiunga ili kuweza kutimiza ndoto za hayati aliyemwacha. Andamana nami mpaka mwisho wa kipindi. Jina langu Kimanuka Mapendezo, karibu.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2024 ndipo Mwami Simbi Charles aliweza kutuacha, na vile vile akaja nyuma yake ni mwami mwingine ambaye tutaweza kujua jina lake atatambulisha mwenyewe. Jambo mwami.
Jambo sana.
Naam, leo tunakutembelea kwenye ofisi yako. Jina lako unaitwa nani ili watazamaji wapate kunufaika vya kutosha?
Kwa jina naitwa Mwami Simbi Patrick Mkeyo Mutupeke. Mie ndio niligomboa marehemu Mwami Charles Simbi de heureuse mémoire, na ndiko katika wazifa hivi siku hizi.
Naam, asante sana, tunashukuru. Mwami, tangu mwami afariki na mpaka sasa wewe ndo mwami, ni changamoto zipi ambazo unaziona kwa sasa ambazo zipo kwa upande mzuri na ziko kwa upande mbaya kiuhalisia ndani ya ubwami bwako kwa sasa?
Bon, kwa ngambo mzuri naweza sema kwamba kazi tunaendeleza mzuri, Mungu anatusaidia, anatupa nguvu na busara wa kutosha wa kuiongoza hii groupement yetu. Me wengi wananiambia kwamba wewe unaingia wakati mbaya sana juu ya vita yenyewe natufikia, hii vita ya M23 na wasupplétifs yabo wenye kuwasaidia Wanyarwanda, na kuingia kabisa mu changamoto yenyewe, vraiment ni shida kubwa sana. Tuko tunapima kutumika hivyo hivyo mwiyo hali, me Mungu angali anatusaidia, tungali muamani, naweza sema hivyo Mboko, na tunaomba Mungu na mababu zetu waendeleze tuwe hivi, tuwe nasi che msekitera banaitaka mustikere chandarua, donc Mboko groupement Babungwe Nord iwe fasi ya kukimbilia, fasi ya amani.
Asante sana. Naam, tupenda kujua kabla haujawa mwami ulikuwa na wadhifa gani kwenye groupement hii ya Babungwe Nord?
Bon, katika hii groupement mi nikuwa secrétaire administratif, donc mwandishi katika hii groupement Babungwe Nord tangu mwaka wa 2015, 2015. Donc nilisindikiza marehemu mkazi yake yote hadi alituacha, na mie nikaingia katika wazifa hii penye aliacha ile pengo, mie nikaipachika.
Asante. Sasa ngoja nikuulize swali la kizushi kidogo. Alikufa kwa mazingira ya masasi. Alivyokufa kwa mazingira ya masasi, uzani kwamba hiki cheo wamoja wanaweza kusema kwamba unaweza kuwa ulikuwa complice ya kifo chake, pengine waraia wanazungumzia nini kuhusiana na hilo? Hujawahi kusikia anasema hivyo?
Bon, hawawezi wakaseme vile, na siyawahi kusikia mwenyewe anasema hicho. Kwa wenyewe wajue jinsi tulikuwa hii duo ikuwa tandem. Marehemu ni mtoto wa marehemu kaka yangu, mi kwa babake ndogo, na mie kufika hapa ilikuwa ile wanasema iolenda wami. Donc ayo mawazo aweze nifikia, ingenifikia, na circonstances zote gizi zilipita, ilionekana wazi kwenye kifo chake kilitokea, barrière yenyewe balitiaka hapa, wasoda wanafia pesa wenini, ikafika mpaka vile yeye akakutaniwa fasi mbaya pasa mbaya.
Yaani Upweke kweli unatoka kwanza, alikuwa ndugu yako na ni upweke kabisa unatokea. Sasa niulize, kabla ya wewe kuwa mwami, unadhani tunapenda kujua ni familia ndio ilikuchagua au ni mababu ndio wanachagua au mnaoteshwa kwanza ndoto ndo unakuja kutoka kuwa mwami, vitu kama hivyo?
Asema kenye nachojua kwamba kenye kuonekana ni familia, ila hivi vyote venye unasema hapo vinaweza vikachangia juu destin ya mutu benyewe ndio wanayuaka Mungu, mababu na wengine. Nadhani wewe uko rafiki yangu, unajua vizuri parcours yangu.
Ndio.
Mie kufika kwanza Mboko naonaka ni ishara.
Ndio.
Nitokaka Mboko niko na miaka 16, nikaenda mbali kwa mbali, nikasomea huko, nikamaliza, nikaanza tumikia huko. Megisi nilikuwa narudia polepole polepole, nakuwa fika Mboko nagonjwa hapa, narudia kuya kutunziwe huku, na gisi nikafika Mboko. Naweza sema pia ilikuwa destin, ni mpango wa Mungu na mababu bifikie hapa.
Asante. Naam, mnatarajia, unajua Mwami Simbi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na maono sana, na watu walisikitika baada ya kifo chake kwamba pengo lake halitazibika. Unadhani inaweza kuwa kweli kwamba pengo halitazibika?
Bon, inaweza kuwa kweli na hatuwezi dhibitisha hayo sana. Naonaka ile pia ni changamoto ninayo. Kugomboa mtu shupavu sawa ule haikwake facile, sio rahisi kwamba batakuwa wanakukompare ule na huyu. Ule alikuwa shujaa sana na tutabaki tunamu regrete siku zote, me tunajitahidi na tutajitahidi tufikishe lengo zake penye aliziachia. Marehemu mu maisha yake alikuwa anasema mu mwaka 2030 groupement yake ya Babungu hususan Mboko ishinde Baraka kimaendeleo, na hiyo kazi tunayo. Sasa ingekuwa hii vita, nadhani iki unajua, nadhani projet tuko na projet ya micro barrage, nadhani saa ingine haingekuwa hiyo vita kama Mboko leo iko inawaka umeme. Hii vita inaharibisha vitu vingi, me tunaomba Mungu na mababu atusaidie amani turejee, tutafikisha projet zake kumwisho.
Unadhani umeme tunaweza kuwa sababu ya kufanya 2030 Mboko ishinde Baraka, au kuna vingine ambavyo mlikuwa mnafikiria pengine vinaweza vikaleta ingine changamoto fulani ya kuleta kwamba Baraka ione kwamba inakimbizwa nayo kimaendeleo?
Bon, umeme unachangia kumengi. En fait, umeme ukifika industrialisation inaweza kafata, na hiyo itaonyesha maendeleo mengi sana. Japo hiyo bila umeme utaona tuko tunafanya plaidoyer kwa batoto wetu wenye kuwa nje kujenga hivi tuko tunabalomba balete pia viwanda, makazi yarudie, na utakuta hiyo makazi kuja, hatutaikalia nguvu za groupe électrogène ya nani iko na ma faiblesse sana. Umeme ukiwa hivi vyote na ni condition biko wanatupatia, tutakuwa fanya viwanda huko, umeme ni upi, utakuwa unatoka wapi, nguvu ile ya kutumikisha hizo kazi. Donc umeme vraiment uko na base ya kabambi sana. En face hapo unaona ile nyumba ya Kopeki, yo nayo tunapaswa rudisha ifanye kazi, tuwe na ka institution financière moya humu Mumboko kwenye watu wanaweza kuwa unawekeza na unaretirer bila magumu.
Ndio, kuwa mwami ilikuwa ni pamoja na ya ndoto zako, au uliona kama angekewa tu inakufikia puf, ghafla?
Bon, naweza sema tangia butoto nayo kunaweza kuwa siku moya naweza kuwa juu niko mtarajiwa, nikuwa wa familia yenyewe. Gisi nakwambia marehemu alikuwa hapa, ni mtoto wa kaka yangu, mimi ni baba yake mdogo, na mbele yetu baba yetu alikuwaka, tate yetu alikuwaka. Donc kutufikia sio cha kushangaza, me ilitoka mbali sana, sikuwa natarajia kwa sasa, hapana. Nilikuwa na mission yangu ni leo mtoto afikishe kazi yake kumwisho, na mengine Mungu angefika dae. Alikufa très jeune, akufikisha hata miaka yangu. Mimi nilikuwa nawaza mie nitakufa na mwacha yeye mkazi.
Oh, pole sana. Na kwa kumalizia malizia, famille regnante Ile nyumba ya familia ya Bwami, watu wengi wanasema kwamba zaidi yao wanatikiswa akili kwa sababu ya malengo ya kuwa wafalme wa kesho katika mafamilia ya kuoana. Je, hakujikuta siku moja kuumwa kichaa au nini? Kwa sababu watu wanatikiswa sana akili mwezo familia. Mimi naogopa kuwa mtoto wa mfalme.
Vinafikaka me Mungu na mababu wanapatiaka mtu nguvu na akili, ushujaa kwenye unaweza ukasimamia. Hakuna kazi isiyokuwa na risk. Hakuna nafasi unaweza ikala aseme hapa sina risk. Yote ni ya Mungu. Mungu anachungaka na tunapaswa tumpe yote. Siye tuko mapion, Mungu anatusogeza kwenye anapenda, anatumikisha kisa anapenda, na kumutegamia yeye, kuomba Mungu na mababu wakulinde, watuongoze, yote yanakuwa rahisi.
Asante. Tunaenda, tunatoka Kibwami tunaenda kiofisi. Relationship yako wewe na chef de secteur na sekta serikali inatumika vipi?
Bon, naweza sema tunatumika mzuri sana na naweza lomba Mungu hii hali hii ambiance iendelee. Kuko kweli ba administratif wanakuwaka vitu moya kuingiliana mu makazi, me tunaongozana mzuri, tuko mzuri sana na chef de secteur. Nadhani huko na témoignage, tunatembeaka naye, tunafanya itinerance pamoja, ma meeting tunafanya pamoja. Ile ni masinya ya kuonyesha kama tuko sambamba, tuko mzuri sana na chef de secteur Monsieur Gedeon Miobakano.
Hali ya kiusalama na unaizungumziaje katika sekta na katika groupement yako?
Hususan katika groupement yangu nashukuru Mungu juu kusema sécurité ya 100% haikuwaki, me ukilinganisha na hali yenye kuwa katika groupement zingine au fasi zingine, nasema Mboko gisi nisema ni chandarua, fasi ya ukimbilia, fasi ya amani.
Na hili uliwezaje? Maana wengine wame wako, lakini wewe unaweza, uliwezaje?
Bon, wasiliano sana na watoto wetu wazalendo wenye tuko nao hapa, tuko na kundi la Asopa, tuko na FABB biko pale, tunakutana nao sana.
Sasa wote wako kufront na anaacha wa chini yake, hawezi kusumbua.
Hapana, Mamadu mwenye alikuwa hapa tulikuwa tunatumika naye mzuri. Nani Isaya iko pale Luokwe, tuko natumika nao mzuri. Kia muhimu sana ni kukutana, kuéchanger. Dérapage haikosake, surtout ni askari, ni watu wiko na silaha na madérapage inakuwaka tu. Hata armée za Bulaya ulionaka Cote d'Ivoire wanafunga wa Français, banaanza rudia kwao France, walikuwa ishaenda France, bo ndio walienda vunja banque centrale. Kama sio bo balivunjaka, me balifika pale wakaiba pesa. Me mkupanda avion banacheke nani gode zao, banakuta ma franc CFA za mupya zenye zilikuwa ku banque centrale ya Cote d'Ivoire. Donc soda askari ni vile, me tunasaidiana nao, surtout shida wanazo tunapima kuwasaidia ngambo ya chakula, nusu yenye tunakuwaka nao tunawapatiaka ne tu bana bénéficier na ka encadrement kamoya kenye kanafanya batulizane kidogo, tuwe nao tunatumika mzuri.
Ndio.
Ni watu sawa sisi, wako na haja zao.
Asante. Ujumbe wako wa mwisho kwa raia, serikali na wazalendo.
Kwa raia kwanza, watu wa groupement wa Babungwe Nord na wasalimia na watakia maisha marefu na maisha mema. Naombea Mungu tuwe katika amani katika groupement hii. Kwa serikali naomba izidishe kutukamatia usalama, tuchungiwe mzuri, tuishi katika groupement yenye kuwa ya amani na nchi yetu mzima ya Kongo tuishi katika amani na kila mtu ashughulikie nani kazi zake, atumike yazo mzuri. Kwa vijana wetu wazalendo ni kwa shukuru kwanza kazi wanaotumika. Haingekuwa wenyewe sijui kama tungekuwa tungali mwii Mboko au mwii groupement yetu. Shukrani sana kwao na tuzidi kuambatana nao. Wakiwa na shida wao wanatufikia sie viongozi, tunaweza jua kuitatua na kutafuta solution kuliko bo peke kujitafutia solution. Ni watoto yetu tunawakamata kawa hivyo, baendelee kutupatia confiance, tutazidi kuwalea sawa watoto gisi inapashwa. Asante sana.
Asante. Ni katika kauli hiyo ndipo tumefika tamati ya makala hii. Jina langu Kimanuka Mapendezo, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Asante.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.